Asante tena. Asante tena ndugu yangu. Asante, japo naona unajaribu sana kutumia mambo kama porojo na nini, sawa, uko vizuri. Wewe unataka kuona maiti. Hivi unafahamu kwamba huruhusiwi kuposti maiti kwenye mitandao ya kijamii? Unakuwa kama vile nao umechanganyikiwa. Yaani kama utaua, hairuhusiwi kuposti maiti kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya sheria za mitandao yote au ya vyombo vya habari duniani, huruhusiwi kuposti maiti. Na ukiposti maiti uwe na sababu za msingi za kuposti maiti. Kuna watu wana ufifu na upeo mdogo wa mambo mengi yanayoendelea huko duniani. Au pengine watu wanajitoa ufahamu tu kulazimisha mambo. Na hawa ni wale watu ambao wamekuwa asilimia kubwa wanaendeshwa na imani zao. Imani ni mbaya. Vita vya kiimani ni vibaya sana. Ndio maana kwa miaka mingi tangu tumepokea imani bana Afrika, tangu tumepokea dini bana Afrika, lakini Afrika haijawahi kuendelea, Afrika haijawahi kupiga hatua. Mbali na kwamba Mashariki ya Kati ndiko ambako anasema utakatifu uliko kulingana na baadhi ya watu, lakini huko Mashariki ya Kati ndiko ambako uchafu uliko, ndiko ambako utapeli uliko, ndiko ambako watu wenye roho mbaya waliko, ndiko ambako wauaji wapo Mashariki ya Kati. Hata Israeli ambalo taifa takatifu, lakini Israeli ndio taifa ambalo linafanya mauaji makubwa, afu hamna anayeweza kumpeleka Myahudi popote pale, kwa sababu mahakama ni za kwao wao wenyewe, ndio wafadhili wakubwa. Kwa sababu mataifa mashirika mengi ya haki ni ya kwao wenyewe, ndio wafadhili wakubwa. Kwa sababu vyombo vya habari ni vya kwao wenyewe, ndio, yani wanaweza wakaficha ukweli as long as they can do. Lakini wala hawaamini kwamba wanataka kuona eti unapoona mtu anamuua mwenzake afu anamrekodi, fahamu ya kwamba huyo sio muungwana. Fahamu ya kwamba huyo tayari ile nafsi ya roho ya kibinadamu haipo. Unapoona mtu imefika hatua anamuua mwenzake afu anamrekodi, afu anatuma clip kukuonyesha wewe ulioko huko duniani kwamba nimemuua fulani, nimerekodi, tayari hapo kuna uwalakini, tayari hapo tayari ni wazi kwamba huyo mtu ameshakengeuka, hana utu tena. Hauwezi kumuua mwenzako na ukamrekodi afu ukamposti mtandaoni. Ndicho ambacho kinafanyika huko duniani. Watu wengi wanataka kuamini kwamba eti Israeli akisema nimeua, eti Israeli warekodi clip video wawatumie nyie muone. Hawapo kwa ajili ya kukufurahisha wewe huko duniani. Watu wengi wanaamini kwamba wanapoona kama Hamas, maana Hamas wanapoua watu na rekodi matukio na kuposti viklipu vidogo vidogo kwa mauaji ambao wameyafanya. Wanafanya hivyo kuwatumia ndugu zao Waislamu, kuwatumia ndugu zao ambao wanawasapoti ili mpate amsha amsha na nyinyi mfurahie kuona Hamas. Ndio maana watu wengine duniani hivi sasa wanafurahi kuona Hamas wanaua, kuna wengine wanafurahi kuona Wayahudi wanaua, lakini wote hao ni wauaji, na huo sio uungwana ambao unatakiwa uwepo. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu, ukiona mtu anafurahia mauaji yanayofanywa na Wayahudi, mkwepe. Mkwepe. Ukiona mtu anafurahia mauaji yanayofanywa na Hamasi, mwangalie vizuri usoni. Mwangalie vizuri usoni. Anakuwa yuko timamu. Kwa vyovyote vile, tuwe na miemko kwa kiasi gani, hatupaswi kuendeshwa na hisia. Hatupaswi kuendeshwa na miemko ya kidini ama ya kiimani. Kwa vyovyote vile, popote ulipo, unapoona mwenzako anafurahia vifo vya wengine, muonye na mkanye. Unapoona anaendelea kufurahia, muonye na mkanye. Unapoona anavyoendelea kufurahia, kaa naye mbali, kwa sababu huyo naye anaweza akapata hisia za kuwa wengine akidhani kwamba ni sifa. Sasa hoja yangu mimi sio hiyo. Hoja yangu kubwa ni kuhusu Irani, taifa kubwa Mashariki ya Kati, taifa kubwa ambalo limemnyima usingizi Marekani kwa kipindi kirefu sana. Hao ni Irani, taifa kubwa, taifa la Waajemi. Na niseme wazi kwamba Wairani sio Waarabu. Wanaweza kawa yuko hapa rafiki wa Irani ni Waarabu, wala sio Waarabu wa Irani. Ile cha ajabu ni kwamba hata Irani wao wenyewe na Irani na Saudi Arabia waelewani.
Irani inaelewana kidogo na Syria na mataifa mengine, lakini Irani mwenyewe hana uhusiano mzuri, haelewani na wenzake. Sasa Iran anapokwenda kuwasaidia Hamas, anapowasaidia Hamas, hawasaidii Hamas ili wapate ukombozi. Najua wengi mna uelewa mdogo na finyu. Iran hawasaidii Hamas ili wapate ukombozi. Hapana. Iran anasaidia Hamas kwa sababu adui yako, rafiki wa adui yako ni rafiki yako. Rafiki wa adui yako ni adui yako. Ukiona baadhi ya mataifa yapo yanasaidia, ukiona taifa lipo inamsaidia, wanasaidia Hamas, fahamu kwamba hilo taifa lina uhasama mkubwa sana na Israeli. Kwa Irani hawasaidii Hamas ili wakomboe Palestina. Irani inawasaidia Hamas kwa sababu Irani ana mgogoro mkubwa, ana ugomvi mkubwa na Israeli. Israeli ndio taifa ambalo limewekwa pale ili liweze kumshinda nguvu Irani. Israeli ndio target. Israeli yuko pale ili amshambulie Irani. Taifa la kwanza kuipiga Irani ni Israeli, na Irani yuko pale ili ashambulie Israeli. Ndio tofauti mkubwa uko hapo. Kwa hiyo fahamu tu ya kwamba mambo yaendi vile. Kwa hiyo fahamuni ya kwamba mambo yaendi kama vile mnavyofikiria. Ukiingiza hisia na mambo ambayo yaeleweki kwenye vita umepotea. Na ukiingiza misimamo ya ovyo kwa sababu ya imani umepotea vile vile. Sasa watu wengi wana akili ndogo, watu wengi wana uwezo mdogo. Vita hivi vitaondoka na watu wengi sana. Vitaondoka na watu wengi sana. Na vita hivi vitaharibu uhusiano wa watu wengi sana. Na vita hivi gharama yake ni kubwa. Yoyote atakayejihusisha na hivi vita, yoyote atakayechagua upande na kuacha kukemea, sababu hutaki kuchagua upande, utakuwa ukemee. Uchague upande, utakuwa ukemee. Usifurahishwe na mauaji, utakiwa ukemee. Usifurahishwe na kile kinachoendelea Gaza, unatakiwa ukemee. Kama huwezi kukemea, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe hekima na busara uweze kufanya hayo. Mkombozi pekee, mtegemezi pekee wa Hamas ni Irani. Kama sio Irani ni Lebanon. Wengine wote zaidi ya hapo ni vibaraka. Wengine wote zaidi ya hapo ni vibaraka. Na Irani ni moja ya taifa kubwa lenye nguvu duniani. Kulingana na Global Fire Power, uwezo wa Irani na Israeli wataka kulingana, lakini Irani wako juu ya Israeli. Yaani Irani wako vizuri zaidi. They are far better than the Jewish people. They are much stronger than the Jewish people. They are well off equipped than the Jewish people. They are well prepared than the Jewish people. Namaanisha kwamba Irani wako vizuri zaidi kuliko Wayahudi. Wana jeshi kubwa bora zaidi kuliko Wayahudi. Wana silaha nzito nzito nyingi zaidi kuliko Wayahudi. Hao ni Irani. Hao ni Irani. Kwa kulingana na Fire Global Power, Iran wanashika nafasi ya 17 katika ranking za dunia kama moja ya taifa lenye nguvu kubwa kijeshi duniani, nafasi ya 17. Israeli amedrop, anashika nafasi ya 18 ranking za dunia kama moja ya taifa lenye nguvu kubwa duniani. Irani kama Irani, wao wana wanajeshi wengi sana kama 600,000 hivi na 610,000, na pia vile vile wanajeshi la reserve, jeshi la akiba 300,000 na. Kwa hiyo combine Iran ina wanajeshi 950,000 au na zaidi kuelekea milioni 1, jeshi ambayo ni kubwa sana duniani. Kwa hiyo ukiangalia katika uhalisia, nani ambaye yuko vizuri zaidi kati ya Irani na Israeli? Nani ambaye yuko vizuri zaidi? Unaweza kugundua kwamba Irani wako vizuri kuliko Israeli, wana nguvu kubwa kuliko Israeli, wana jeshi zuri na bora kuliko Israeli, lakini Irani sio Wayahudi. Kwa hiyo kama Irani wataenda kumsaidia au wanamsaidia Hamas, hawamsaidii Hamas kwa sababu ile Hamas waikomboe Palestina, wanasaidia Hamas kwa sababu Irani wao wenyewe pia ni wahanga wakubwa wa Wayahudi. Wayahudi wamekuwa wakiua wanasayansi wengi sana wa Irani.
Wayahudi wamekuwa wakiisakama sana Iran kwa kipindi kirefu. Kwa lazima umfahamu historia ili kuepuka michongo michongo. Lazima mfahamu historia ili kuepuka kuwa na mahaba ambayo hayaeleweki. Lazima muifahamu historia ili kuepuka mambo ya michongo michongo. Na kwenye uchambuzi wowote ule wa mambo ya kivita, ukiweka mahaba sana unaharibu. Sasa iko wazi ni hivi, Irani hawezi, sababu baba anasema Irani ataangusha, Irani akiingilia kati anaiangusha Marekani. Tunafahamu madhara ni makubwa mno. Tunafahamu katika vita sio imani, tunafahamu vita sio maneno, viko vigezo ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukashinda vita. Nilizungumza siku moja na naendelea kuzungumza ya kwamba ili uweze kumwangusha Marekani lazima uingie vitani moja kwa moja na Marekani, na vita vipigane katika ardhi za Marekani. Yani wewe uende ukapigania vita katika ardhi ya Marekani, katika ardhi ya Marekani na sio katika ardhi. Lakini kama vita vitapigwa, vitapiganiwa Irani, vita vitapiganiwa Israel, vita vitapiganiwa si wapi. Fahamu ya kwamba Marekani hawezi kuanguka. Nilizungumza siku moja kwamba kuna sababu nyingi ya Marekani kuanguka, na mpaka sasa hivi Marekani anaanguka taratibu taratibu, lakini kuanguka kwa Marekani kutachukua muda, sio ndani ya siku moja au miaka 3, miaka 10, miaka 50 mpaka miaka 100, kwa sababu Marekani, kumbuka pia, haijajengwa ndani ya siku moja. Imechukua Marekani kujenga, Marekani imejengwa kwa kipindi cha miaka 230 mpaka miaka 400. Sasa ili uweze kumshinda Marekani lazima uende ukapigane vita pale pale Marekani. Lakini cha ajabu ni kwamba Marekani huyo huyo ndo ana kambi nyingi Mashariki ya Kati. Tunakuja kuwalinganisha kati ya Marekani na mataifa ya Kiarabu. Mataifa ya Kiarabu hawafui dafu kwa Marekani. Mataifa ya Kiarabu hata mfanyeje, hata wafanyeje hawawezi kufua dafu dhidi ya Marekani. Huo ndio ukweli. You may take it or you may leave it, lakini that is the truth. Huo ndio ukweli ambao unatakiwa upokee. Mataifa ya Kiarabu hayawezi kumshinda Marekani. Watamuingizia hasara tu, watamuulia jeshi wake tu, kushambulia kambi tu, watamuingizia hasara tu. Lakini katika uhalisia mataifa ya Kiarabu kumwangusha Marekani, hicho kitu hakiwezekani. Marekani yuko mbele zaidi ya mataifa ya Kiarabu, yuko mbele zaidi. Kwa hata Irani ni mzuri sawa, anajiweza sawa, lakini Irani kumwangusha Marekani ni kitu ambacho hakiwezekani, sababu tayari mataifa ya Kiarabu yameshaharibika. Mataifa ya Kiarabu mengi ni makoloni ya Marekani. Kuna kambi pale 30 za Marekani Mashariki ya Kati. Kwa vita vikipigwa Mashariki ya Kati, watakaoumia ni wale wale Waarabu wenyewe, ndio watamtia hasara Marekani, lakini kipigo watakachokipata kitakuwa ni kikubwa. Tunazungumzia Marekani na Urusi, ndio Marekani hawezi kwa Mrusi. So Urusi wako very pure, Urusi wako very pure, Urusi wako vizuri, taifa la pili kijeshi duniani. Sasa huwezi linganisha na mtu ambaye ni taifa la 17 kijeshi duniani. Alafu vita ni washirika, vita ni teknolojia, vita ni uchumi, vita ni uwe na shirika kubwa la kijasusi. Vita ni yani huwezi kuingia vitani kama hivyo vitu huna, uchumi huna, teknolojia ya kutosha huna, washirika huna, intelligence yako ni very poor huna, huwezi kuingia vitani katika misingi hiyo. Sasa.